Natumaini mzima wa afya mpenzi msikilizaji. Tunaendelea na simulizi yetu ya Nakupenda Cinderella na sasa tupo katika sehemu ya 9 na ya 10 ya simulizi hii. Kabla tujaendelea na sehemu hii, tujikumbushe tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeona pale ambapo Mr. Malcolm alikuwa amevutiwa sana na uwezo wa Alex na alikuwa ameonyesha kwamba ana nia ya kutaka kumchukua Alex waweze kuelekea nchini Uingereza ili Alex aweze kucheza mpira wa kulipwa. Japokuwa Alex alikuwa hajui nini ambacho kilichokuwa kikiendelea, na sasa hatujajua nini ambacho kitaendelea endapo Alex akija kufahamu kwamba kuna watu walikuwa wakimhitaji kwa ajili ya kuelekea nchini Uingereza. Nini ambacho kitaendelea? Basi mpenzi msikilizaji, mimi nisiwe mzungumzaji sana siku ya leo. Nikukaribishe sana kwenye sehemu hii ya 9 na ya 10 ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea kwa Alex. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi leo mpenzi msikilizaji usiache kubonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Na vile vile usiache kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi hii. Pia niseme sorry sana kwa simulizi hii kutokuwepo hewani kwa siku ya jana, mpenzi msikilizaji, ila niwatoe hofu kwamba simulizi hii itakwenda mpaka mwisho, na sio simulizi hii, simulizi zote ambazo zinapatikana katika channel ya Simulizi Arena. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya ni kubaki hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, ama kubonyeza neno subscribe ili nikituma tu simulizi basi iwe na kufikia. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye simulizi yetu hii Nakupenda Cinderella sehemu ya 9 na ya 10. Karibu sana. Sasa kwa yale maajabu ambayo Alex alikuwa ameyafanya pale uwanjani yalimfanya Mr. Malcolm apatwe na kitete cha kutaka kumchukua Alex bila hata kuangalia mechi ambayo ilikuwa ikifuata. Mr. Malcolm na vijana wake waliweza kuondoka, huku Mr. Malcolm alikuwa amefurahi sana baada ya kumuona mchezaji ambaye alihisi kabisa kwamba anaweza kwenda kucheza katika nchi ya Uingereza. Aliona kwamba Alex ndiye mchezaji pekee ambaye alifanikiwa kumuona pale. Basi Mr. Malcolm pamoja na vijana wake waliweza kufika hotelini pale. Na kabla ya kwenda kulala basi waliweza kufanya mazungumzo mawili matatu pale ili aweze kuwasaidia katika mchakato wao. Nadhani leo ndio tumemuona mchezaji ambaye anafaa kuondoka na sisi, alizungumza Mr. Malcolm. Yes mkuu, ila tunahitaji muda zaidi wa kumwangalia, alizungumza kijana wake. Of course mimi sina shaka na yule mchezaji, sababu kwanza amekaa kimpira mpira, alafu anajua kuuchezea mpira, pia anajua kufunga. Inatakiwa tufanye haraka sana kabla timu nyingine hazijamfuata, alizungumza Mr. Malcolm. Sawa mkuu, tumekuelewa, walisema vijana wake, na Mr. Malcolm aliweza kuwapa maagizo kwamba waweze kumfuatilia Alex haraka iwezekanavyo. Basi kikao kiliweza kufungwa pale na kila mmoja alirudi kwenye chumba chake kwa ajili ya kupumzika ili kesho yake waweze kuanza harakati za kumtafuta Alex. Kwa upande wa Cinderella, yeye hakuwa na wazo lolote linalomuhusu Alex. Japo Witi alikuwa anajitahidi sana kumueleza kuhusu Alex, lakini Cinderella alikuwa hataki kabisa kusikia jina la Alex na jina la mwanaume yeyote hakutaka kabisa kulisikia, kwa sababu kwa kipindi hicho Cinderella hakutaka kabisa mpenzi mpaka pale baba yake atakapokuwa amemwambia kwamba Muda wa kutafuta mchumba sasa ulikuwa umefika. Cinderella, hivi kwa nini unamchukia sana Alex? Siku moja Witi aliweza kumuuliza Cinderella, na muda huo alikuwa shuleni. Sio kama namchukia, ila sidhani kama tunafanana katika maisha, na unajua kabisa baba yangu hapendi mimi niwe na watu wenye hali ya chini. Alizungumza Cinderella na alikuwa akimwangalia rafiki yake. Kwani watu wenye hali ya chini wapoje? Na kwa nini baba yako anawachukia? Hivi Ashumu ingekuwa ni wewe, ungefanyaje? Witi aliweza kumuuliza Cinderella maswali ya mkupuo, kitu ambacho kilikuwa kikimkera sana Cinderella. Witi, naomba unisikilize. Siwezi kukujibu swali hata moja, na nahisi kabisa kwamba sitoweza. Ila hadithi zako za Alex naomba ziishie hapa. Sitaki kabisa kuzisikia tena kwenye masikio yangu. Cinderella aliweza kuongea kwa ukali. Basi rafiki yangu, tusije tukagombana kwa sababu ya vitu vidogo tu. Ila kumbuka Cinderella, huwezi jua ni mtu gani anayekupenda. Alizungumza Witi na alikuwa akimwangalia Cinderella ambaye alionyesha kabisa kukasirika. Basi Cinderella hakutaka kabisa kujibu tena swali lile. Alisimama pale alipokuwepo na Witi na kuanza kuondoka kwa kimwacha Witi akiwa anamwangalia tu. Witi hakutaka kuamini kabisa kwamba alikuwa akifanya kitu hicho alikuwa ni Cinderella, ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana na ni rafiki yake kipenzi. Aliishia kutikisa kichwa tu kwa ishara kwamba alikuwa amesikitika sana. Kisha kainuka na kuelekea kule ambapo alipokuwa ameelekea Cinderella ili aweze kwenda kumwomba radhi kwa sababu alikuwa amemkosea rafiki yake. Witi aliweza kumkuta Cinderella akiwa amekaa kwenye darasa moja hivi, na darasani hakukuwa na mtu mwingine zaidi yake peke yake. Alikuwa ameinama chini Cinderella. Basi Witi aliweza kuingia pale darasani na kukaa karibu na Cinderella. Alimshika bega pale huku akimuinua kichwa chake ili aweze kumwambia kitu ambacho kilichokuwa kimemleta pale ndani. Samahani sana rafiki yangu kama nitakuwa nimekuudhi, alizungumza Witi kwa upole sana. Witi, naomba uniache mambo ya mahusiano. Naomba uniachie mwenyewe. Na mwambie huyo Alex kwamba mimi simpendi na sitokuja kumpenda. Naomba mwambie hivyo, na mwambie niache na wewe uniache. Sitaki. Cinderella alijikuta akiongea kwa ukali sana kiasi kwamba Witi aliweza kushtuka. Basi nisamee rafiki yangu bwana, sitokwambia tena kuhusu Alex, Nadhani imeshatosha. Witi alizungumza kwa upole sana, na baada ya hapo aliweza kumkumbatia Cinderella. Nimekusamea rafiki yangu, ila nakuomba usije ukarudia tena. Nashukuru sana kipenzi. Basi waliendelea na mazungumzo mengine mpaka muda wa kwenda nyumbani kwao ulipokuwa umefika. Kipindi hicho Cinderella pamoja na Witi walikuwa wanasoma kidato cha 5 na ndio walikuwa kiingia kidato cha 6. Cinderella hakutaka kabisa kuwa na mzaa kwenye masomo kwa sababu alikuwa akiingia kwenye kidato cha hatari, kidato ambacho kilikuwa kikisafisha njia ya kuelekea chuo kikuu. Basi baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana, Witi pamoja na Cinderella waliweza kuagana pale na kila mmoja aliweza kuingia kwenye gari lao la kuelekea nyumbani. Siku ziliendelea kukatika kuelekea pambano la fainali kati ya Blue FC ambayo alikuwa akicheza Alex na timu pinzani ilikuwa ni Friends Corner. Pambano lilikuwa likisubiriwa kwa hamu sana, kwani kila mmoja alikuwa na nia kuchukua ubingwa wa wilaya ili aweze kujiwekea heshima.
Kwa upande wa Alex, yeye alikuwa tuli kwa sababu yeye ndio alikuwa tegemezi katika timu yake. Na ukicheki kwamba mabeki wengi walikuwa wameshampania Alex kwa sababu alionekana kwamba alikuwa ni mchezaji mmoja hatari sana. Kiukweli Alex alijikuta akikosa raha kwa sababu aliona kabisa kwamba endapo akikosa ubingwa basi kuna kitu kinaweza kikapungua kwake, kwa sababu kila mmoja alikuwa akimtegemea yeye. Basi siku ya mechi ilipoweza kuwadia, na ndio siku ambayo serikali ya Tanzania iliweza kutangaza matokeo kidato cha sita. Kwa upande wa Alex, yeye alikuwa na mawazo mawili kichwani mwake. Wazo la kwanza lilikuwa akaangalia matokeo kabla ya mechi, na wazo la pili akaangalie matokeo baada ya kumaliza mechi. Lakini aliamua kujikaza kiume na kuelekea internet cafe kwa ajili ya kwenda kuangalia matokeo yake kabla ya kuelekea uwanjani. Mwili ulikuwa ukimtetemeka Alex wakati anafungua shule ambayo aliyokuwa amemaliza ili aweze kuangalia matokeo yake. Alex alifika mpaka kwenye jina lake na macho yake yaliweza kuona Division 2 ya 11. Hakutaka kuamini kitu kile na aliendelea kurudia rudia ili kama aweze kuamini kama ni kweli yeye ndio alikuwa amefanya vile. Basi alipoona kwamba ni kweli, aliweza kuyaprint yale matokeo ili aweze kuendelea na mambo yake mengine. Basi baada ya kumaliza kila kitu pale, aliweza kuelekea pale walipokuwa wenzake kwa ajili ya kuelekea uwanjani. Walikodisha gari aina ya Costa na kuelekea uwanjani. Ndani ya gari Alex alikuwa kimya tu na alikuwa akimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha katika mitihani yake. Lakini bado alikuwa akiwaza mechi ambayo ilikuwa mbele yake, sababu ilikuwa ni muhimu sana kwa upande wake. Waliweza kufika pale uwanjani mapema na kuanza kupasha misuli yao kwa ajili ya mpambano wa kukata na shoka. Mashabiki nao walikuwa wakiimba nyimbo za kuwasapoti wachezaji wao ili waweze kupambana mpaka mwisho. Alex kila alipokuwa akiuangalia mpira alikuwa akiufananisha na msichana mrembo Cinderella ambaye alikuwa amemkataa muda wote, na alikuwa akitamani sana kumiliki mpira muda wote kama alivyokuwa akitamani kumiliki Cinderella. Refa alianza kuwaita wachezaji katikati ili pambano uweze kuanza. Na ulikuwa ni mpambano ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana, kwa sababu ndio ilikuwa ni mechi ya fainali. Mr. Malcolm pamoja na vijana wake nao walikuwa wameshafika pale uwanjani ili waweze kumtazama Alex kama ataweza kufanya vitu kama ambavyo alivyokuwa amevifanya katika mechi ya kwanza. Kiukweli roho za wachezaji wote zilikuwa zinaogopa kabisa, kwa sababu kila mmoja alikuwa amepania mechi hiyo. Basi mpira ulikuwa umeanza kwa kasi na timu ya Alex ilikuwa ikishambuliwa sana na kusababisha wachezaji waanze kupoteana uwanjani. Walijitahidi sana kupambana kufa na kupona, kiasi kwamba beki wao mmoja aliweza kuumia na kuingiza mchezaji mwingine. Kila Alex alipokuwa akipata mpira, mabeki walikuwa akimkaba sana na kumpokonya mpira ule, kitu ambacho kilisababisha Mr. Malcolm awe anafumba macho yake na kuangalia pembeni. Mpaka mapumziko yanafika, kuna timu ambayo ilifanikiwa kuliona lango la mwenzake. Basi kila timu iliweza kwenda kwenye upande wake ili waweze kujadili ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka washindwe kupata goli. Kapteni wa timu ya Bulula aliweza kusimama pale na kuweza kuambia wenzake, Alex, sasa hivi natakiwa wewe hapo ucheze kama namba 10 na sio namba 9, kwa sababu wewe una uwezo wa kuchukua mipira nyuma na kupanda nayo mbele, unaweza kupiga chenga. Kwa hiyo inatakiwa ucheze namba 10 sasa, alizungumza kapteni wa timu hiyo. Walizungumza mambo mengi sana mpaka refari pale alipokuwa amepuliza filimbi kwa ajili ya kipindi cha pili kuanza. Basi timu ziliweza kuingia uwanjani Na kipindi cha pili kiliweza kuanza. Timu ya Alex walionekana kubadilika sana, kwani walikuwa wakimiliki mpira muda wote. Alex yeye alionekana kuwa muhimu sana na alikuwa akimiliki mpira muda wote. Alikuwa akipiga chenga na kutoa pasi muhimu sana kwa wachezaji wenzake. Alex yeye bado alikuwa akifananisha mpira ule na msichana mrembo Cinderella ambaye alikuwa akimpenda sana kuliko kitu chochote kile. Kila muda Alex alionekana akiwa na mpira na alikuwa akijaribu mashuti kadhaa langoni. Ilipofika dakika ya 75, Alex alipokea pasi nzuri sana kutoka kwa mchezaji mwenzake. Alipiga chenga watu wawili kisha akampasia mwenzake na kukimbia kwa mbele kidogo. Yule mwenzake wala hakuwa na mbwembwe nyingi sana. Alipiga pasi tena kwa Alex na kufanya 1-2 safi sana. Alex alimtoka beki mwingine na kubaki yeye na golikipa tu, kisha akamtisha kipa kama anapiga shuti na kufanya kipa aweze kuruka upande wa kulia. Taratibu Alex aliweza kupiga mpira ule na kufanikiwa kuipatia timu yake bao safi. Uwanja mzima ulilipuka kwa kelele kwa sababu ya goli hilo ambalo lilionekana kama dhahabu katika mechi hiyo. Mr. Malcolm yeye alikuwa akitabasamu tu na alikuwa akipiga makofi baada ya kumshuhudia Alex akiwanyanyasa mabeki wa timu pinzani. Moto wa Alex haukuweza kuishia hapo. Aliendelea na cheche zake na aliweza kupiga mashuti mawili ambayo yaliweza kugonga mwamba na kumfanya Mr. Malcolm awe anainuka mara kwa mara. Refa aliweza kupuliza kipenga cha mwisho kuashiria kwamba mpira ulikuwa umeisha. Mashabiki wote waliweza kukimbilia pale ndani kisha wakambeba Alex juu juu wakiimba kwa furaha baada ya timu yake kuweza kushinda. Mr. Malcolm yeye aliwaita vijana wake aweze kuwapatia maagizo. Naomba mkamuite yule kijana niongee naye hapa, alizungumza Mr. Malcolm. Mkuu, subiri kwanza basi wamalize kupewa zawadi zao, alizungumza kijana wake. Basi timu zilianza kupewa zawadi pale na Alex alipewa zawadi kama mfungaji bora wa mashindano hayo. Timu yao iliweza kupata zawadi, kikombe pamoja na pesa taslimu. Kila mtu alifurahia sana zawadi hizo na shangwe liliweza kuendelea katika uwanja huo baada ya zawadi kutolewa. Samani, tunaomba kuongea na wewe pembeni kidogo. Alex alijikuta akishtuliwa na wakati huo alikuwa kwenye shamra shamra za ushindi. Sawa, tunaweza kwenda, alizungumza Alex kwa akisogea pembeni. Basi wale vijana wa Mr. Malcolm walimpeleka Alex mpaka kwa Mr. Malcolm ambaye alianza kuzungumza naye dhumuni ambalo lililokuwa limesababisha waweze kumuita. Kiukweli mpenzi msikilizaji, mtoto wa kimaskini Alex hakuweza kabisa kuamini kwamba yeye ndiye alikuwa amechaguliwa kuelekea nchini Uingereza kucheza mpira wa kulipwa. Lakini Alex alijikuta akiwa njia panda sana kwa sababu bado alikuwa na nafasi ya kuendelea na masomo yake. Kijana, mpira unalipa sana kuliko hata kazi nyingine, hasa katika nchi za Ulaya. Na bahati wapo watu wengi sana wanaitaka lakini wameikosa, alizungumza Mr. Malcolm na alikuwa akimwangalia Alex. Naomba nafasi ya kufikiria basi kwanza, Alex aliweza kuzungumza. Sawa, tunakupa usiku wa leo uende kuzungumza na wazazi wako, na kama itawezekana tugee mawasiliano yako ili kesho tuje kuzungumza nyumbani kwenu, alizungumza Mr. Malcolm. Basi Alex aliweza kuwapatia namba ya simu kisha akatoka pale na kwenda kujichanganya na wenzake ili kushirikia ushindi. Mr. Malcolm na vijana wake waliweza kuondoka hapo kuelekea hotelini ili kupumzika na kupanga mipango ya kesho yake. Kiukweli Mr. Malcolm alionekana ni mtu mwenye furaha sana muda wote, sababu ndoto ya kumpata mchezaji sasa ilikuwa imetimia.
Basi siku hiyo iliweza kupita na asubuhi na mapema Mr. Malcolm aliweza kumpigia simu Alex ili waweze kuwaelewesha ni wapi ambapo alipokuwa akipatikana. Alex aliweza kuelekeza kwa kina Mr. Malcolm na safari ya kuelekea Kimarasuka iliweza kuanza ili kwenda kuzungumza na wazazi wa Alex. Walifika Kimarasuka na kumkuta Alex stendi, kisha wakampakiza ili waweze kuelekea nyumbani kwao. Basi walipokuwa wamefika pale nyumbani kwa kina Alex, walipokelewa vizuri sana na kuingia ndani. Kama tunavyojua mambo ya Uswahilini, baadhi ya watu walikuwa wakipishana pale kwa kina Alex kwa sababu walishangaa sana kuona wazungu wakiwa wameingia pale nyumbani kwa kina Alex, na lilikuwa ni tukio geni sana pale mtaani. Nadhani mtoto wenu ameshawaambia kila kitu kuhusu sisi, aliuliza mwenyeji wa Mr. Malcolm. Ndio ametuambia, ila bado hatujaafiki, alizungumza baba yake na Alex. Kwa nini hamjaafiki? Sisi hatujaafiki kwa sababu tunahitaji mwanetu aweze kusoma ili aje kutusaidia katika maisha yetu. Mzee wangu, mpira wa Uingereza unalipa sana kuliko hata kusoma, ila kama kusoma hakuna shida, atasoma huku akiendelea kucheza mpira, alizungumza yule mwakilishi wa Mr. Malcolm. Sasa atasomaje huku anacheza mpira? Aliuliza baba yake na Alex. Kwa kifupi ni kwamba timu itagharamia masomo yake katika chuo cha Birmingham University huku akiendelea na mpira. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote lile, alizungumza tena mwakilishi wa Mr. Malcolm. Basi hakuna shida, hapo nimekubali kwa roho moja tu kama mwanangu ataendelea na masomo yake. Baba yake na Alex aliweza kukubali, na kitu ambacho kilisababisha Alex aweze kufurahi sana. Michakato ya kukata kibali sasa iliweza kuanza na ilikuwa ikifanyika kwa haraka sana. Ndani ya siku kadhaa kila kitu ambacho kilikuwa kikimuhusu Alex kilikuwa tayari na safari ilikuwa tayari imeshaandaliwa. Mpaka muda huo bado alikuwa amini kwamba yeye ndio alikuwa akielekea nchini Uingereza kucheza mpira pamoja na kusoma. Alitamani sana kumtafuta Cinderella ili amwambie neno la mwisho, lakini kutokana na yale majibu ambayo alikuwa amepewa Alex, kiukweli aliona kwamba si jambo jema kuweza kumtafuta, na vile vile alikuwa ameshaonywa kwamba asiweze kumsumbua tena. Basi Alex aliweza kumtafuta Witi, lakini Witi alikuwa hapatikani kwa muda huo. Mpaka Alex anafika katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kusafiri, bado alikuwa amini kwamba yeye ndio alikuwa akiingia kwenye ndege kwa ajili ya kwenda Ulaya. Alikuwa akimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumfungulia milango na kumjazia baraka tele. Japo alikuwa akiumia sana kwa kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na Cinderella. Umaskini alikuwa ameshaulani sana Alex. Aliagana na wazazi wake pale uwanjani huku machozi yakimtoka kwa sababu alikuwa amewazoea sana wazazi wake. Kijana Mr. Malcolm pamoja na Alex waliweza kuingia kwenye ndege kwa ajili ya safari. Na Mr. Malcolm yeye alikuwa amebaki katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuelekea nchini Kenya kutafuta wachezaji wengine. Ndege iliweza kupaa na kuiacha ardhi ya Tanzania ikimuaga Alex na kumtakia heri huko aendako. Basi mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa sehemu ya 9. Tunaendelea na sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii Nakupenda Cinderella. Vipi Alex? Mambo yanazidi kumnyokea sasa, na Cinderella itakuwaje kwa upande wake akija kugundua kwamba Alex amefanikiwa? Basi nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji, usiache kulike, kucomment na kusubscribe channel ya Simulizi Arena Kama bado hujafanya hivyo mpenzi msikilizaji, naitwa Victor Dismas ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 10, simulizi Nakupenda Cinderella. Karibu sana. Kiukweli Alex alikuwa na furaha sana ndani ya nafsi yake, sababu alikuwa amepata fursa mbili kwa wakati mmoja. Fursa ya kwanza ilikuwa ni kucheza mpira katika klabu ya Birmingham City, na fursa nyingine ilikuwa ni kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Birmingham University. Hakuna siku ambayo alikuwa akitegemea kama kitatokea kitu kama hicho kwenye maisha yake, sababu alikuwa ni mtu wa hali ya chini sana kiuchumi. Kweli Mungu ni mkubwa. Yaani leo na mimi nipo ndani ya ndege kuelekea Ulaya. Alex alikuwa akijishangaa mwenyewe. Wakati huo yupo kwenye ndege kuelekea huko nchini Uingereza. Basi waliweza kutumia masaa mengi sana angani. Huko Alex muda mwingi alikuwa akiutumia kulala sababu uchovu wa kukaa muda mrefu sana bila ya kufanya chochote. Kichwani mwake alikuwa akiwaza ni jinsi gani atakavyosakata soka katika nchi ya Uingereza, yani kwa moyo wake wote, na vile vile kwa kifikiria jinsi atakavyokuwa akiendelea na masomo yake. E Mungu, naomba unisaidie nikafanye maajabu huko niendako, sababu nataka kuikomboa familia yangu katika umaskini tuliokuwa nao. Alijisemea mwenyewe Alex kila alipokuwa akikumbuka hali ya nyumbani kwao, hali ambayo kidogo haikuwa nzuri na kitu ambacho kilisababisha mpaka awe anadharaulika sana. Basi Alex waliweza kufanikiwa kufika katika uwanja wa ndege wa Birmingham International Airport uliopo katika jiji la Birmingham. Walianza kushuka kwenye ndege na Alex aliona kabisa kwamba kuna tofauti wa hali ya hewa katika nchi hiyo na nchi ambayo alikuwa ametoka, yani nchi ya Tanzania. Kulikuwa na baridi la wastani kipindi hicho kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha majira ya joto. Basi walikamilisha kila kitu pale uwanjani na kupokelewa na mwenyeji wao ili aweze kumpeleka katika hoteli kwa ajili ya mapumziko na kesho yake waweze kwenda katika makazi ya timu. Muda wote Alex macho yake alikuwa akiangalia nje, alikuwa akiangalia jinsi jiji hilo lilivyokuwa tofauti kabisa na jiji ambalo alikuwa ametoka. Yaani kiukweli sisi tupo nyuma sana kimaendeleo, alisema Alex kwa kitikisa kichwa chake. Sasa mpaka anafika hotelini, Alex alikuwa hajagandua macho yake sababu alikuwa anavutiwa sana na jiji hilo. Basi walishuka kwenye gari kisha wakaanza kuingia ndani ya hoteli ili kupata chumba kwa ajili ya mapumziko na kesho yake waweze kuanza michakato ya kuelekea katika klabu. Alex aliingia kwenye chumba cha hoteli na kujikuta kishangaa shangaa tu, sababu hakuwahi kabisa kuingia kwenye chumba kizuri namna ile. Alijitupa kitandani Alex ili aweze kupunguza uchovu ambao alikuwa nao. Yalikuwa ni masaa mengi sana ambayo alikuwa angani. Hakuchukua muda mrefu, Alex alijikuta akipitwa na usingizi mzito uliomchukua masaa mengi sana mpaka pale alipokuja kushtuka. Alikuja kushtuka baada ya simu ambayo ilikuwa ikiita pale chumbani kwake. Aliinuka na kwenda kupokea simu ile ili kujua ni nani ambaye alikuwa akipiga. Alo? Alizungumza baada ya kupokea simu ile. Alo, ni hapa reception, kuna mgeni wako anahitaji kukuona. Upande wa pili uliweza kuzungumza. Okay, mwambie basi aje chumbani. Alizungumza Alex na kuweka simu yake mezani. Baada ya dakika kadhaa mlango wa chumba chake uliweza kugongwa na alifungua, alikuta yule mwenyeji wake ambaye alikuwa amemleta katika nchi hiyo ya Uingereza. Alex aliweza kumkaribisha ndani mwenyeji wake. Nimekuja kukuangalia na kukwambia kwamba kesho asubuhi nitakuja kukuchukua ili tuelekee kwenye makazi ya klabu.
sababu wanahamu sana kukuona, alizungumza mwenyeji wake. Sawa, utakuja kunichukua saa ngapi? Asubuhi nitakuwa hapa kukuchukua. Sawa, mimi nitakuwa tayari. Okay, ila twende nje kwa ajili ya kupata chakula kisha nikuache uendelee kupumzika, alizungumza yule mwenyeji wake. Basi ngoja kwanza nikaoge, alafu tutoke, alizungumza Alex kwa kisimama. Alex aliweza kuingia bafuni pale na kuanza kuoga kwenye bafu ambalo hata hakutegemea kwamba kuna siku atakuja kuingia katika bafu kama hilo. Yeye Alex alikuwa ameshazoea kuingia na ndoo bafuni, lakini humo aliweza kukuta dishi kubwa, jacuzzi, ambalo aliweza kuingia pale na kuanza kuoga. Alimaliza kuoga kisha akabadilisha nguo zake haraka, sababu hakutaka kabisa kumchelewesha mwenyeji wake. Basi baada ya kumaliza kila kitu, waliweza kutoka nje pamoja na mwenyeji wake yule. Walikwenda mpaka kwenye restaurant ambayo ilikuwa katika hoteli hiyo, na hakukuwa na watu wengi sana katika sehemu hiyo. Walichukua meza moja pale na mhudumu aliweza kufika pale haraka sana kuweza kuwasikiliza wanahitaji kitu gani. Yule mwenyeji aliweza kuchukua menu ile na kuagiza chakula ambacho alichokuwa kikipenda. Kasheshe sasa ilikuwa kwa Mr. Alex. Kutokana na ugeni ambao alikuwa nao katika nchi hiyo, alikuwa hajui achague chakula gani, sababu majina hakuwa ameyazoea. So unajua huku kwetu ukienda kwa mama ntilie, utaulizia ugali, maharage na dagaa ama ubwabwa na nyama. Lakini kwa huko sasa mwisho wa siku anaweza akaagiza pilipili. Basi Alex aliamua kuchagua chakula kimoja hivi baada ya kuona kwamba kuna neno ambalo lilikuwa likimaanisha kuku, chicken. Vyakula viliweza kuletwa pale na wakaanza kupata chakula huku wakiongea mambo mengi tofauti ili kubadilishana mawazo yao. Yule mwenyeji alikuwa akimshauri sana Alex juu ya nchi ya Uingereza na asije kapoteza kile kitu ambacho kilichokuwa kimemleta pale. Umesikia kijana, ukifanya vizuri katika mpira nadhani utatokea kuwa maarufu sana, na ukiwa maarufu utawindwa sana na watoto wa kike. Kama unavyojua mazoezi na wanawake ni vitu viwili tofauti kabisa, alizungumza yule mwenyeji wa Alex. Nimekuelewa, na mimi kilichonileta hapa nitakizingatia, alisema Alex, na alikuwa makini sana. Sawa, mimi nakutakia kila laheri kwenye majaribio yako. Natumaini utakuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri, alizungumza yule mwenyeji wake. Basi alimaliza pale kupata chakula na Alex alirudi chumbani kwake ili aweze kupumzika kwa ajili ya kesho yake aweze kuelekea ndani ya klabu. Alikaa pale kitandani huku akiangalia movie katika skrini kubwa ambayo ilikuwa pale chumbani kwake. Sasa Alex aliamua kurudisha mawazo yake nchini Tanzania, na alikuwa akiona sura ya msichana mrembo Cinderella ambaye alitokea kumpenda tangu siku ya kwanza tu walipokuwa wamekutana katika shule ya Loyola. Alex alijikuta akimkumbuka msichana Cinderella na kujikuta kama baridi hivi ukipenya katika mwili wake. Hakujua kama atakuja kumuona tena msichana mrembo Cinderella kwa sababu kwa kipindi hicho hapo mbali sana. Ila machozi yalizidi kumtoka Alex kila alipokuwa akikumbuka yale majibu ambayo alikuwa amejibiwa na Cinderella. Yalikuwa amemkatisha tamaa kabisa na kutegemea kama kuna siku itatokea yeye kumpata Cinderella. Japokuwa kidogo alikuwa ameshaanza kuona mafanikio yake yakianza kuja, na kama tunavyojua kwamba mpira wa nchini Uingereza unalipa sana. Yaani unacheza mpira na unakuwa mtu ambaye mwenye pesa nyingi, maarufu, na matangazo mengi yanaweza yakaja. Kwa hiyo Alex alikuwa akiona kabisa kwamba alikuwa akiendelea kuwa tajiri, lakini bila Cinderella kwake aliona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho anachoweza kukifanya. Cinderella, lazima utakuja katika himaya yangu, Alex alijikuta akijisemea mwenyewe.
Basi usingizi uliweza kumpitia pale na kujikuta kilala fofofo. Alikuja kushtuka ilikuwa ni asubuhi na kuamka kitandani ili ajiandae kwa sababu ya kuja kuchukuliwa na kuelekea kwenye makazi ya timu. Alijiandaa haraka haraka sana na kukaa tayari kwa ajili ya kuja kuchukuliwa. Hakupita muda mrefu sana mlango uliweza kugongwa na Alex alikwenda kufungua mlango ule. Alikuwa ni yule mwenyeji wake yule ndio alikuwa amekuja kumchukua pale Alex kwa ajili ya kuelekea kwenye makazi ya klabu. Walitoka pale chumbani na kuingia kwenye gari. Safari ya kuelekea klabuni iliweza kuanza. Alex alikuwa akiongea na mwenyeji wake huko macho yake yakiwa nje kutazama jiji hilo ambalo lilikuwa zuri sana na lilikuwa jiji la kuvutia. Sasa baada ya muda mfupi walikuwa tayari wameshafika pale kwenye makazi ya klabu kwa ajili ya mazungumzo pamoja na kupima afya yake kama ataweza kuwafaa pale katika timu yao. Moja kwa moja Alex aliweza kuingiza kwenye chumba cha mkutano ili kuweza kuzungumza na baadhi ya viongozi. Lakini kitu ambacho kilikuwa kimemshangaza Alex ni baada ya kukuta kuna vijana wengine ambao walikuwa kama 10 hivi na walikuwa wamekuja pale kwa ajili ya kucheza mpira katika nchi ya Uingereza na katika timu hiyo. Basi wote walikuwa tayari kwa ajili ya kuweza kusikiliza mazungumzo ambayo yalikuwa yakitaka kuendelea pale. Kikao kiliweza kuanza na wote walikuwa makini sana kusikiliza. Habari za asubuhi ndugu wachezaji. Kama mlivyoambiwa kwamba timu yetu inahitaji wachezaji kutoka katika nchi tofauti tofauti ili kuweza kujiimarisha kwenye kupanda ligi kuu. Na tumepita katika nchi zenu na kuchagua baadhi ya wachezaji ambao watashirikiana nasi katika kuimarisha timu yetu katika mashindano tofauti. Sio kila mchezaji ambaye amekuja hapa ataendelea kuwa na sisi. Wapo watakaobaki na wapo ambao tutakaorudisha nyumbani kama tutaona uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo tutafanya majaribio, alizungumza direkta mkuu. Na kisha kaendelea tena. Mtafanya majaribio kwa siku kadhaa chini ya uangalizi wa benchi nzima la ufundi, na wale ambao wataonyesha uwezo wa hali ya juu tutabaki nao hapa, ila wengine tutawarudisha mlipotoka, sababu hii ni awamu ya kwanza na wengine bado wanakuja. Kwa awamu hii tutachagua wachezaji watatu kati ya wachezaji 10 mliokuwa hapa, alizungumza tena director. Na wachezaji wote ambao walikuwepo pale walijikuta wakivuta pumzi, sababu hawakutegemea kama kutakuwepo na mchujo ambao utafanyika katika klabu hiyo. Kwa upande wa Alex, yeye alikuwa akijihisi kufa kufa kwa sababu hakujua kama atafaulu katika mchujo huo, sababu wenzake aliona kabisa kwamba walikuwa na maumbo makubwa na walikuwa wakionyesha kwamba wako vizuri sana katika soka. Acha nipambane, sababu japo nchi yangu haina umaarufu sana kwenye soka, lakini acha nipigane nao tu, lazima nifaulu, Alex alijikuta akijisemea moyoni. Lakini kwa kweli Alex alikuwa na haki kujisemea hivyo, na alikuwa na haki ya kuogopa kwa sababu wenzake wote walikuwa wametoka katika nchi ambazo zilikuwa zimeendelea sana kwenye mchezo wa soka. Wapo walikuwa wametoka Nigeria, wapo walikuwa wametoka Ivory Coast, Kameruni na nchi nyingi ambazo zilikuwa zikijulikana katika ulimwengu wa soka. Lakini Alex yeye alikuwa ametoka katika nchi ambayo hata kwenye nafasi sijui ya 100 kwenye viwango vya FIFA haikuwa ikipatikana. Basi kikao kilikuwa kirefu sana kwa sababu kiliweza kuisha pale na kila mmoja aliweza kuchukuliwa pale na kupelekwa chumbani kwa ajili ya kupumzika ili kesho yake mchujo uweze kuanza. Kiukweli Alex alikuwa akiwaza mambo mengi sana kichwani mwake, na kikubwa alichokuwa akipingana nacho ni kushindwa katika hayo majaribio. Alikuwa hataki tena kurudi Tanzania wakati alikuwa ameshafika kwenye level ambayo sio ya kitoto, mpenzi msikilizaji.
Basi asubuhi na mapema wachezaji wote 10 walikuwa katika uwanja wa West Hills Training Grounds ambao ulikuwa ukitumika kwa ajili ya mazoezi ya timu hiyo. Alex alikuwa akiingia katika uwanja wa majaribio huku akifuta kumbukumbu ya maisha ambayo alikuwa akiishi Tanzania. Machozi yalikuwa akimtoka na alikuwa akiingia uwanjani. Hapa lazima nipambane. Sitaki kurudi kule nilipokuwa nimetoka. Na kama nikirudi, ndoto za kumpata Cinderella zitaishia hapo hapo, alisema Alex, na alikuwa akifuta machozi yake, na muda huo alikuwa akiingia uwanjani kwa ajili ya majaribio. Sasa mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Alex amefanikiwa kuelekea nchini Uingereza, lakini kitu ambacho amekikuta huko kwamba yampasa aweze kufanya majaribio na waweze kuchujwa. Yaani wapo 10 na wanatakiwa wachezaji watatu tu. Kwa hiyo 7 inatakiwa waweze kuondoka. Na ukicheki nchi ambazo wametoka wale wengine zilikuwa ni nchi ambazo zinafahamika katika ukanda wa soka. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi Alex atafanikiwa kubaki hapo nchini Uingereza? Tuweze kukutana katika sehemu ambayo inayofuata ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi ya Nakupenda Cinderella. Basi mimi sina la ziada zaidi ya kusema kwamba usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike pamoja na kumkaribisha mwenzako naye haje kusikiliza simulizi ya Nakupenda Cinderella na simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa. Basi niseme bye bye na siku njema, tukutane katika sehemu ya 11 na sehemu ya 12. Bye bye.